Waziri wa Afya, Maendeleo ya Jamii, Jinsia na Wazee na Watoto, Ummy Mwalimu amewataka wanawake kujenga utamaduni wa kuchangia damu ili kuokoa maisha ya wengine, hasa wanawake ambao ndio wahitaji wakubwa. Waziri Mwalimu amesema hayo wakati mpango wa taifa wa damu salama ulipozuru makao makuu ya benki ya KCB, ambapo wafanyakazi wa benki hiyo walijitolea kuchangia damu.
Nitoe rai kwa wanawake wenzangu kuchangia damu, kwa sababu unapochangia damu ndipo pia tunasaidia kuokoa maisha ya wanawake wenzetu wajawazito. Nchi yetu ina idadi kubwa sana ya vifo vitokanavyo na uzazi. Katika kila vizazi hai 100,000 wanawake 556 wanafariki. Na sababu kubwa ya wanawake kufariki, asilimia 19 ya wanawake wanaofariki ni kutokana na kuvuja damu kupita kiasi, excessive bleeding. Kwa hiyo wanawake tuwe chachu ya kuokoa maisha ya wanawake wenzetu. Kwa hiyo hakuna tatizo, nitoe wito, lakini na sisi serikali tunatakiwa kuweka mazingira mazuri ya watu kuchangia damu. Wafanyakazi wa KCB nimemuuliza pale, ananiambia yeye hakuwa anachangia damu kwa sababu lazima atufuate. Kwa hiyo na sisi tunajifunza kutoka KCB Bank kwamba na sisi serikali tunatakiwa kuwafuata wafanyakazi katika sehemu zao za kazi. Lakini pia kwa mfano tutaenda Kariakoo pale tutaweka matenti yetu kuwaambia machinga nao wachangie damu, kwa sababu vijana ndio wana damu nyingi sana.
Mkurugenzi mkuu wa benki ya KCB Cosmas Kimario amesema matawi yake yataendesha kampeni hiyo ya kuchangia damu ikiwa ni sehemu ya kuunga mkono serikali ya awamu ya tano.
Ya wiki ya utoaji wa damu. Sisi kama KCB tuna support sana serikali ya awamu ya tano katika uboreshaji wa huduma za afya, na hili zoezi ni katika hatua hiyo ya kuhakikisha kwamba tunashirikiana na serikali katika kufanya hivyo. Tuna matawi karibu matawi 14 nchi nzima, na zoezi hili tumelianza kwenye tawi letu hili makao makuu Dar es Salaam, na tutaliendeleza katika matawi yetu yote. Tunapenda kusema tena kwamba tunataka kushirikiana na serikali kwa hali na mali katika kuboresha huduma za afya nchini.
Mfanyakazi wa benki hiyo Francisca Alphonse ameishauri ofisi ya damu salama kutembelea kwenye mashirika, kampuni na taasisi mbalimbali ili kuwashawishi wafanyakazi kuchangia damu.
Kwa hiyo ninawashauri pia wale ambao wanakusanya hizi damu wawe wanaenda kwenye point tofauti. Kusema ukweli, kwa ratiba za duniani kwa sasa hivi ni vigumu kusogea closer kwa mtu wa kuchangia damu. Watu wa kuchangia damu ni wengi, hata sasa hivi ofisini bado wengi wanakuja kuchangia. Sema tu unakuta ana kazi zake ambazo anazikimbiza kwanza, alafu anakuja. Natumaini watakuwa wengi by the end of the week.